Mambo yanavyozidi kusonga, siku zinavyozidi kwenda huku na huku, na mambo yanavyozidi kuwa magumu kabisa, basi ndo zidi Harmonize anazidi kuchanganyikiwa kabisa. Kama unavyojua, hivi karibuni Harmonize alitaka kurudiana na mpenzi wake wa zamani Kajala Frida na kuweka wazi kwamba bwana, yale yaliyopita tuyafute, tuendelee mambo mengine. Sasa leo kwenye Instagram page ya Harmonize amepost maneno ambayo it's very touching. Maneno fulani ambayo yanaumiza kwa upande mwingine. Mimi nimeyasoma, pia nimeyaona, nimeamua tu nishare na wewe nikuoneshe kwamba sisi kama Bongo Trend tunakuthamini na kukujali na kukuletea yote ambayo yanaendelea ndani ya Instagram na mastaa mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Sasa leo kwenye Instagram page ya Harmonize amepost maneno haya na kuandika hivi: "Winifrida, don't worry about Ray, he's my young brother." Yaani hapo akimaanisha Rayvanny, au sio? He's my young brother. Still all misunderstanding me and him, I was just trying to be father wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba. Yes, nilikuwa nikusisitizia kwamba mimi nitasupport maamuzi yako, siwezi kukubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika, na nikakusisitizia usifanye maamuzi kunihofia mimi au kunifurahia, angalau moyo wako unasemaje na wewe mwenyewe wanasemaje. I know one day you will come up na kuzungumza kwa kiasi gani. Sikukusudia Ray apate tatizo kama wengi walivyodhani, special yeye mwenyewe mpaka siku na mnaenda kupatana, ulipata ruksa na bless zote kutoka kwangu. You can see it's just a misunderstanding. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. I'm sure nilijitahidi kuplay part zangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita viliendelea, ila amini usiamini, sijawahi felt back, sijawahi lipiza, kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 na huu ujana unaotuzuzua, tutahitaji kuwa marafiki na kukumbushana hizi story. So hasira tutakazo kuwa nazo sasa itakuwa umejidhulumu mwenyewe. Fanya tu maamuzi ambayo unaona yako sawa. Harmonize bwana katika maneno haya, kama unavyojua Kajala, mtoto wa Kajala Paula anatembea na Rayvanny kama mtu na mpenzi wake. Kipindi kile pelekana mpaka polisi na Harmonize anasimama kidedea kumweka ndani Rayvanny. Endelea kufuatilia Bongo Trend TV, uwe wa kwanza kupata update zote. Usisahau kulike na kusubscribe pembeni, uwe wa kwanza kupata vitu vyote vinavyoendelea ndani na nje ya Tanzania.